Sheikh Kisugu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Namshukuru Mungu nimeamka salama inshallah.
Kwanza tuwapongeze kwa kwenda kuipa timu yenu support kwenye uwanja wa Kagera, mchezo wenu dhidi ya Kagera. Kwanza tuwapongeze kwa hilo.
Kwanza lazima tushukuru kwa sababu tunaanza safari muda si mrefu kutoka hapa tawi la Mpira Pesa kuelekea kule Bukoba Kagera katika mechi yetu ya tarehe 21 dhidi ya Kagera Sugar. Na imani kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutufikisha salama, kwa sababu unapokwenda kuzungumzia Kagera nazungumzia safari ndefu, kuna kilomita zaidi ya 1300 na something, sio kazi ndogo. Lakini kikubwa naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya na njema, atuweze kutulinda, tuweze kufika salama. Lakini kimsingi baada ya kutufikisha salama, dua za wanasimba azikubali kwa kuweza kupata matokeo mazuri. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani tutapata matokeo mazuri.
Tuangazie mchezo wenu wa jana mliocheza na King Gold, mchezo ambao mmepata ushindi wa bao 2-0. Watu wengi walikuwa na matarajio makubwa sana kumuona Elie Mpanzu na jana hajatumika.
Mpira ni mchezo taratibu. Mimi naamini kwamba Mpanzu ni mchezaji wa Simba, tunamsajili kwenye hii dirisha dogo. Kwa hiyo huwezi kumtumia mchezaji ambaye taratibu isipofanyaje, isipokamilika. Kwa hiyo naamini jana nimeona kupitia katika vyombo vya habari mbalimbali ITC yake tayari imeshawasili, na imani viongozi walikuwa wanapambana jana kuhusu swala la leseni. Kimsingi mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutamwona na mechi ya Kagera Sugar. Kama mwalimu akiona anapaswa kumtumia anaweza kumtumia. Kwa sababu mimi najua mpaka hivi sasa kila jambo liko vizuri, kila jambo limekaa sawa sawa.
Pengine Che Malone Fondoh ni mwendelezo wake sasa. Michezo mitatu iliyopita anaonekana sana kufanya makosa. Hata jana kwenye mchezo dhidi ya King Gold tumeliona hilo, kana kwamba amechoka, anahitaji apumzike.
Ni jambo la kitaaluma, mimi nafikiri mwalimu wake analiona. Na namna ambavyo maoni yanatoa wana Simba, mwalimu Fadlu anafanyaje? Yanamsikia. Kwa hiyo kikubwa mimi na imani atakaa na kijana wake, atarudi kwenye kiwanja cha mazoezi, yale mapungufu ambayo alikuwa nayo kwenda kumrekebisha ili kuhakikisha kwamba anarudi katika sawa sawa na kuto kufanya makosa ya mara kwa mara.
Kipindi cha kwanza mnacheza vizuri, lakini kipindi cha pili kama mwarobaini bado hujapatikana Sheikh Kisugu.
Simba imecheza vizuri kipindi chote. First half imecheza vizuri, second half imecheza vizuri. Shida ni miono ya watu. Shida timu haichezi kwa matakwa ya watu. Jana first half mwalimu anaifungua timu kwenda kupush ili kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi wa nini? Mapema. Baada ya kupata ushindi wa mapema, second half mwalimu anakwenda kuipoza timu ili akikusudia, kwa sababu ndani ya siku 4 timu inatakiwa usafiri, timu inatakiwa kwenda kucheza Kagera, si ndio? Kwa hiyo mwalimu hawezi muda wote akawaruhusu wachezaji wako kwenda kuweka spirit ya hali ya juu. Kuna muda mwalimu anaweka spirit, kuna muda mwalimu anafanyaje? Anaishusha. Na ndio maana mwalimu alipocheza sub leo, kuna watu ukiangalia, kuna baadhi ya viungo unajua sasa Simba inakwenda kukimbia katika eneo lote la uwanja. Na kuna viungo ambao wakishaingizwa unajua sasa Simba inakwenda kucheza kwenye eneo fulani. Kwa hiyo matakwa ya mwalimu ndio yale ambayo wachezaji wanaenda kufanyaje? Kwenda kuyatimiliza. Second half una goli 2. Maana yake lazima ulinde energy kwa ajili ya mechi ijayo. Kwa hiyo mimi naamini kwa mtazamo wangu na kiufundi Simba alicheza vizuri muda wote.
Pengine rotation ambayo aliyofanya jana mwalimu Mzamiru Yassin alimpa nafasi kucheza, inaonyesha sasa ukubwa wa Simba Sport Club na kikosi hivyo kwa jinsi kipana.
Kwanza nimpongeze sana mwalimu katika kurotate, anafanya kazi nzuri. Ligi yetu ukiangalia mechi ziko titi for tate. Naamini waandishi wa habari mnajua juzi tumetoka kucheza shirikisho barani Afrika. Sio? Jana tumecheza ligi ya NBC. Tarehe ngapi jana? Tarehe 18. Tarehe 21 timu inahitaji kwenda kucheza wapi? Kagera. Tarehe 24 timu inatakiwa safiri na kuja kucheza wapi? Dar es Salaam. Tarehe 28 timu inasafiri inatakiwa kwenda kucheza wapi? Na nini Liti Singida. Hii maana yake kama hujapata mwalimu mwenye ufundi ambaye anajua kurotate wachezaji, maana yake timu lazima irest down. Kwa hiyo mwalimu anajitahidi kufanya rotation, maana yake kuwapa nafasi wachezaji ili kuna muda lazima watengeneze energy ya kwenda kufanyaje? Kwenda kupambana. Kwa hiyo mimi binafsi nimpongeze sana mwalimu katika hili. Na ndio maana jana wameona mwalimu siku zote tunajua first 11 anaanza na Shomari, anaanza na Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini jana ameanza na Kinjiri, akaja akaanza na nani? Innocent Noma. Hii maana yake anawapa nafasi wengine kupumzika ili wengine waweze kupambana kwenye timu.
Pengine mpaka sasa hivi hatujasikia thank you yoyote, kana kwamba Simba Sport Club amtoi, mnaboresha tu.
Usajili ndio kwanza toka dirisha lifunguliwe, nafikiri tuna siku ya 3 mpaka ya 4. Huwezi ukamtangaza mchezaji kuachana naye pasipokuwa na makubaliano yaliyofanyaje, yaliyokuwa kamili. Na hii inapelekea utulivu wa uongozi wa Simba, na ndio maana wanaondoa migongano kati ya Simba na wachezaji ambao wanafanyaje, wanaoacha. Leo waandishi wa habari mtakuwa nyinyi mashahidi, takriban miaka 10 Hujawahi kusikia kesi za kutoka FIFA Simba anafanyaje? Wanadaiwa. Maana yake Simba wakurupuki kwenye nini? Kwenye maamuzi. Kwa hiyo mwandishi, kama unatamani kuzisikia thank you, subiri dirisha la usajili linapokwenda kufanyaje? Kufungwa, kwa sababu dirisha limefanyaje? Lafunguliwa. Unapokwenda kipindi kama hiki unapotaka kumtoa mchezaji, maana yake lazima mchezaji anakuwa na mkataba. Mnaachanaje hapa katika huu mkataba? Maana yake kuna utaratibu lazima afanyeje? Zifuatwe. Kwa hiyo mwandishi, kama unataka hilo jambo kuliona thank you, kuwa na subira.
Pengine watu wengi sana wana doubt kuhusiana na performance ya SGR Mutale. We kama mshabiki wa Simba Sport Club nadhani umemuona Mutale kwa mechi hivi karibuni anavyocheza. Chagiza kidogo kwenye kiwango chake cha Mutale ambapo alivyokuwa Power Dynamos na sasa hivi Simba Sport Club ameonekana kuwa kama yale matarajio kwa namna moja au nyingine washabiki wengi.
Mimi kwangu binafsi unazungumzia Mutale ni mchezaji mzuri. Na uzuri wa Mutale wakati anachezea kwake Zambia ndio ambao Simba ameshawishika kwenda kufanyaje? Kwenda kumsajili. Sisi wakati tunamsajili Mutale, tayari Mutale anacheza Chipolopolo, timu ya taifa ya Zambia ujue. Kama unafuatilia vizuri. Maana yake Simba baada ya kujiridhisha uwezo wake ndio maana wakaamua kwenda kumsajili. Kwa hiyo watu wanaosema kwamba kiwango kimeshuka, kiwango kimepanda, ni jambo ambalo linatokea kwa nini? Kwa mchezaji. Kuna muda mwingine mchezaji anaweza kuwa mzuri isipokuwa anashindwa kuadapt mazingira kutokana na hali halisi yalivyo. Sio? Kwa hiyo mimi na imani na Mutale na uwezo wake.
Pengine kwenye dirisha hili tetesi waga zinachukua hatamu sana ukizungumzia masuala nzima ya tetesi, na kwenye tetesi Simba Sport Club na inyapia saini ya Faisal Salum Feitoto. Tetesi hizo Sheikh.
Huwa siamini sana kwenye tetesi kwenye maisha yangu. Lakini mimi binafsi kwanza nikwambie, bila ya kucheza Simba, unapokwenda kumzungumzia Faisal Salum, binafsi nina mapenzi naye mimi, nisiwe mnafiki. Na simpendi Faisal kwa sababu tu ametoka visiwani Zanzibar, na mkubali Faisal kutokana na uwezo wake. Na nizungumze ukweli, niwasemee Watanzania wengine pamoja na Afrika, hakuna mshabiki yoyote wa Afrika asiyetamani kumuona Faisal kwenye timu yake, hayupo. Lakini mimi najua mpaka sasa hivi Faisal Salum Feitoto ni mchezaji halali wa Azam Football Club. Kama kuna haya mengine tuyape muda, lakini mimi dua kila siku natwanga hilo dua. Dua mimi naomba.
Msimbazi aje.
Yeah, naomba shekhe.
Hivi shehe wangu, imagine pale Msimbazi Elie Mpanzu, Ateba, Faisal chini hapo.
Shughuli yake inakuwa nzito sha. Hiyo ndio lile jimbo linakumbuka alosema utatoa utoe, alimba nani?
Professor J.
Utatoa?
Utoe.
Hiyo shughuli inakuwa tete, shughuli inakuwa ngumu hiyo. Hiyo utatoa, lazima utoe. Ukisema utoe utaambiwa lazima utoe. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake atajalia iko siku tu hiyo pacha inaweza kuja kuonekana.
Pengine shift kwenye mchezo wenu dhidi ya Kagera, kana kwamba siku ni chache sana hivi.
Ni mchezo mgumu sana. Mimi ukiniuliza nasema toka ligi ianze Simba hajawahi kucheza mchezo mgumu kama tunavyokwenda kucheza na Kagera. Ukiachia ugumu wa ratiba namna ambavyo ilivyo, lazima tukubali sisi tunapokwenda kucheza katika uwanja wa Kaitaba unakuwaga mgumu sana kwetu kupata matokeo. Naamini hata mwaka jana kama kumbukumbu ilikaa vizuri, ikakaa sawa sawa, hatukupata matokeo mazuri katika uwanja wa Kagera. Lakini mwaka huu tunawaambia Kagera tumedhamiria kuchukua point 3 kwao. Tumekusudia kwenda kuchukua point 3 kwao. Na mwaka huu cha kwanza tuliokusudia na kukubaliana wana Simba, kila uwanja ambao sisi mwaka jana tulipoteza point, kuhakikisha mwaka huu tunakwenda kufanyaje? Kuchukua point. Tunaheshimu Kagera, timu nzuri, ina mwalimu ambaye ana uwezo wa hali ya juu, lakini tunakwenda kuchukua point 3 Kagera sisi.
Inshallah, inshallah.
Asante, niwashukuru sana.